Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Siku ya leo kwanza kwa upande wako unaizungumziaje siku ya Christmas?
Ni siku nzuri ingawa haiko sana kwa upande wangu, lakini ni mmoja wa Tanzania, ni mmoja wa binadamu, so nasherekea, tunawaburudisha, tunawasupport wenzetu wa Kristo. Ni ingawa dini tofauti, lakini tuna support na tupo, na nimefurahi, nimewaimbia katika siku yao nzuri na wamefurahi, nimefurahi zaidi.
Bwana, hivi ushawahi kupanda kwenye stage alafu ukahisi kwamba umeharibu maybe kwa upande wako?
Sometimes inatokea.
Sometimes.
Yes. Unahisi sijafanya kile ambacho mashabiki wanatamani.
Okay.
Yeah.
Mimi leo nikiweza kuzungumza kwamba umeweza kufanya best more than, nitakuwa nimekosea au unahisi kwamba wewe hujatimiza kile ambacho uliweza kukiplan?
Sifahamu, lakini nadhani sipaswi kujizungumzia mimi because kuna watu wanaangalia. Kwa mtu ambaye ananiangalia mimi ndo anajua nimefanya show nzuri au vipi. Siwezi kuizungumzia mimi miko. Siwezi kuingia kwenye hiko ambacho unakisema wewe. Inawezekana nimefanya vizuri sawa, lakini mimi siwezi kukubali kama nimefanya vizuri kwa sababu mimi sijioni.
Hivi kwa sasa Meja Kunta yupo katika record label au yuko mwenyewe?
Hapana. Meja yuko mwenyewe, anaendesha kazi zake mwenyewe tu.
Na mipango labda ipo maybe kwamba kuna record label na kutamani tamani hivi au ishakunyemelea?
Ziko nyingi. Pia itafika wakati nitawaambia.
Okay.
Yeah.
Kuna moja kazi ya Harmonize aliweza kufanya na msanii wa Singeli, hapa namzungumzia Sholo Mwamba of course. Mara baada ya kuweza kuona kazi ya Harmonize kupitia albamu yake, kwa upande wako wewe ukiwa kama ni mwanamuziki wa Singeli pia, kitu gani ambacho ulisikia?
Nimefurahi kwanza, ni kazi nzuri kwa sababu inatuongeza sisi wasanii wa Singeli, inatambulisha Harmonize mkubwa sana. Kwa hiyo anapofanya kazi na msanii wa Singeli anainyanyua Singeli na kuisogeza. So shout out to my brother Sholo, amefanya kazi nzuri na binafsi nampongeza kwa level alofikia nzuri. Yeah.
Okay, unahisi kwamba ungekuwa wewe pale ndo kama Sholo Mwamba, ungeua unyama kiasi gani?
Sijui kwa upande wake ameua, lakini nadhani hata ingekuwa kwangu ningeua. Kila mtu anatumia uwezo wake. Yuko sawa, Sholo Mwamba anafahamika, miaka nenda miaka rudi, bado yuko mpaka leo, ni msanii mzuri.
By the way, pole sana matatizo bana.
Asante, nashukuru. Asante.
Situation ile pale kwanza imekuvurugia vitu gani katika upande wako?
Haijanivurugia chochote na wala haijaniongezea chochote.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanahisi kwamba ni kiki huyu jamaa
Inawezekana ikawa ni kiki na inawezekana isiwe kiki. Yes.
Lakini mpaka sasa kazi mpya umeachia.
Nimeachia. Yes.
Mapokezi yake yakoje ya kazi yako mpya?
Iko trending mpaka sasa, tangia nimetoa mpaka leo iko trending. Ina siku 8 sio mpaka saizi, lakini iko trending mpaka leo. Tangia nimeitoa siku ya kwanza imeingia trending mpaka sasa tunavyozungumza iko trending.
Na unadhani swala la wewe kusemekana kwamba umefumaniwa na mke wa mtu ndio inaweza kuwa ni sababu ya wewe kukaa namba 8 trending kwa ajili ya kwa nyimbo hii ambayo umetoa?
Hapana.
Imechangia chochote?
Kama ingekuwa ni hiyo issue ingekaa clip trending.
Naam.
Lakini sio nyimbo. Wimbo ni kitu kingine, clip ni kitu kingine. So huwezi kucompare wimbo na clip, ni vitu viwili tofauti.
Hivi ni vitu gani ambavyo Meja Kunta anazingatia kabisa kabla ya kupanda kwenye stage kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata kile wanachokipenda?
Kwanza nguvu, pia napenda kulinda sauti yangu ili nisiokwaze mashabiki zangu.
Ndio. Ndio.
Mashabiki zangu wamezoea wana Meja anavyoimba, wanafurahi. Nikiwaimbia live wanafurahi. Kwa natunza kwanza energy, natunza sauti, pia najitunza mimi mwenyewe. Ndio maana huwaga situmiagi kilevi. Mimi kabla ya kuimba situmii kilevi chochote. Yaani kama saizi ndio naweza kutumia chochote. Lakini wasitumii chochote. Pia nazingatia jinsi ya uvaaji hivyo. Yeah.
Kwa sasa Meja Kunta yupo katika mahusiano, na kama yupo katika mahusiano
Sijawahi kuweka mahusiano yangu hadharani na sitowahi kuweka.
sababu kubwa ni nini?
Basi tu. Maisha ni maisha, mitandao ni mitandao. Kwa hiyo huwezi kuweka maisha na mitandao na haribu.
Au unaogopa labda kwamba ukishashota?
Na sikuwahi tu kufanya, sikuwahi.
Okay, sawa.
Sipendelei hata familia yangu unaona mimi siweki mitandaoni. Yeah.
Okay, Meja Kunta, turudi kidogo. Si tumeona ulipelekwa kama ulichukuliwa na polisi, lakini hatukujua kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na ile swala.
Nilizungumza nikasema ili baada ya kwenda pale tukaenda kule, baada ya kufika kule ikaja sio yule jamaa, yule mwanamke akasema yule sio mumewe, sio nini, ni mchumba wake, sio anamsaidia, sio nini hivyo. Kwa hiyo ni kesi fulani ambayo yule mwana ni wivu tu umemtesa, sio nini, sio mkewe wala nini hivyo, lakini ishaisha.
Kwa hiyo bado mpo mnawasiliana na yule mwanamke?
Mpaka kesho na tunafurahi, tunazungumza pia mpaka yule mshikaji tushamalizana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza.
Kwa hiyo inaonekana kwamba yule mwanaume alikuwa na mahusiano na yule mwanamke,
Na yeye ana mahusiano yake pia.
lakini wewe ndio uliingilia yale mahusiano.
Sifahamu kwa sababu mimi yule mwanamke nimekutana naye sio Bongo. Nilivyoenda Uturuki ndo nikutana na yule msichana.
Bwana, tuzungumzie Meja Kunta yule ambaye alikuwa na mwanya kidogo ambao uliweza kuwakamata wengi sana, na Meja Kunta wa leo ambaye akitabasamu meno yote yanaonekana.
Ya, cha kufanya muhimu ni kujibadilisha.
Utofauti ni upi?
Unajua msanii inapaswa kila siku uwe mpya, mtu asikuzoee. Kwa usishangae kesho kaniona na mwanya tena, kesho kutwa kaniona nimeulisha meno, yani hivyo. Huwezi kunizoea.
Style yako mavazi imekuwa kitofauti sana. Unapenda sana kuvaa short pants. Hii kwa upande wako wewe, sababu kubwa ni nini?
Napenda pia ukivaa pensi na mguu uwe nao kuvalia pensi. So kama ninao mguu wa kuvaa pensi navaa tu.
Unadhani ni msanii gani wa Singeli ambaye hana mguu wa kuvalia pensi?
Kidogo bana.
Meja.
Meja kidogo bana.
Haina noma, mimi sijui wanangu, mimi sijui. Mimi siona, mnajuaga mimi siye kumdisi mtu, siye kumzungumzia mtu, siye nini.
Yeah.
Wote wanangu napiga nao story, unaona tunataniana, tunakaa live. Kwa hiyo siwezi kusema eti nani nini, hamna ishe.
Hivi Meja, unaamini kwamba kuna king wa Singeli kwa sasa hivi kwenye
Sijui.
au sio?
Na unahisi sababu ya wanamuziki wa Singeli kwa upande wa kike ni hawajapata nafasi kubwa, sababu ni nini?
Sifahamu kwa sababu sio kupata nafasi. Wengi tunaona wanaimba wanafanya vizuri, wengine wanapokelewa tunaona. So mimi sijui kwa sababu gani hawafanyi vizuri, sijui pia.
Anyway, sawa, kwa wasanii wa Bongo Flava, kwa upande wako wewe, list ya watu watatu tu ambao wanafanya vyema katika muziki wa Bongo Flava.
Sijui. Siwezi kuwataja. Mimi na wanangu wengi wanafanya muziki na kuna wasanii wengi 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 wanafanya vizuri. Shout out Mario, mwanangu sana anafanya vizuri, Mboa kina Mbosso. Kuna wasanii kibao, yani siwezi kuwataja wote, lakini kuna wasanii kibao na tunawaona magoma yao yanaiti wanafanya vizuri, wakina Whozu, wakina nani, watu kibao wanafanya magoma na anaenda fresh.
Hivi ni mwanamke wa design gani, mwenye tabia gani ambaye Meja Kunta hawezi kudate naye?
Yote mimi na date naye tu, awe na roho mbaya atajua mwenyewe. Nikimpenda ina shida.
Mwingine utavumilia.
Comment gani mbaya ambayo ushakutana nayo kwamba ikakukera sana?
Poa tu. Mimi si judge sana kwenye comment. Comment mtu wewe, kwa sababu wewe huwezi kumpangia mtu aandike nini. Sasa utasema wewe ukitaka ukinitukana fresh. Fresh tu.
Tumeweza kuona wasanii wa Bongo Flava wameweza kutengeneza record label yao. Kwa upande wa muziki wa Singeli, wengi wanakutegemea wewe Meja Kunta. Unahisi kwamba una nafasi ya kuweza kuwafanya pia vijana wenzako pia wa Singeli nao kuweza kupata nafasi?
Inawezekana labda ikawa iko hivyo na ndio maana nafanya nao. Mbona juzi nimetoa ngoma mpya, nime stop project zangu zote. Nimefanya na Tamimu ngoma yangu mpya. Mara mwisho Kidimbwi nimekuja nimetoa hii mume wa mtu, niko na Tamimu. Ni project ambayo namtambulisha Tamimu kwa wanangu, kwa mashabiki zangu. So ni mapenzi na naona nafasi yangu mimi ni kuwatambulisha watu wengine, inawezekana wakafika mbali zaidi yangu wakasogeza muziki. You never know.
Hivi Meja Kunta kwa siku anaweza kutumia kama shilingi ngapi hivi akijilipua?
Chochote ndugu yangu. Mimi niko kawaida, afu mimi naishi kawaida sana. Yeah. Asanteni.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako aisee.
Au sio? Fresh sana mzee wangu.
Asante.
Bwana, huyo ni Meja Kunta ametujibu jinsi ambavyo umesikia. Anasema yeye anasema kwamba kwa upande wake yeye kutumia anatumia pesa yoyote, lakini alituambia Dulla Makabila kwamba yeye anatumia kama 300,000 kwa siku. Dropisha comment yako hapo chini. Meja Kunta amekataa amini mambo ya King wa Singeli na vitu kama hivyo. Umesikia alichokisema kutoka issue ya mke wa mtu, amejibu kila kitu. Bwana, enjoy your time.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.